Master oh Sensei.
Os, os.
Shukrani sana. Mtazamaji, unaweza ukajiuliza labda ni lugha gani tunaongea, lakini hiyo ni moja tu ya salamu kwa mwanafunzi akiwa anamsalimia mwalimu wake wa karate. Lakini kuna falsafa inayosema kwamba nidhamu ya kimwili na kiakili ndio kitu pekee ambacho kinahitajika kwenye karate. Sasa unataka kujua vingi kuhusu mchezo wa karate, baki na sisi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili upate habari za matukio mbalimbali yanayoendelea kila siku. Jina langu ni Agnes Peter. Master, habari ya asubuhi.
Asante, nashukuru sana. Habari ya kwako ndugu mtangazaji?
Nzuri sana. Hongera na majukumu lakini pia na majukumu ya mchezo wa karate.
Nashukuru sana, nashukuru kwa hongera.
Hivi tunaposema mchezo wa karate kwanza ina maana gani? Ni mchezo wa aina gani?
Unaposema mchezo wa karate ni mchezo uliokombaini mwili mzima katika mapigo ya sanaa yake. Huo ndio ambao unaitwa karate.
Kuna utofauti wowote kati ya karate na kung fu? Kwa sababu watu wengi wanapenda kuvihusianisha.
Hamna tofauti kati ya karate na kung fu, bali utofauti wake unatokana na wale waasisi kutokana na mataifa. Yes, ndio maana hii inaitwa kung fu, hii inaitwa karate, lakini yote ni jamii ya karate kwa sababu ina combine mwili mzima katika kuutumia.
Umesema inategemeana na mfumo wa kimataifa. Karate, neno karate linatumika wapi? Kwenye mataifa yapi na kung fu inatumika kwenye mataifa yapi labda?
Yaani neno karate imejumuisha jinsi ya matumizi ya silaha ya mwili, na ndio maana ikaitwa neno karate. Tafsiri yake, mchezo wowote ambao unajumuisha matumizi ya mwili mzima, tafsiri yake ni karate. Kung fu, judo, kuna shotokani, kuna gwajeru. Yani hivi vitu ni utofauti tu wa mtu alivyoamua kwamba mimi sanaa yangu nitaiita kwa jina hili. Hata mimi leo hii nina uwezo nikaianzisha kutokana na elimu niliyokuwa nayo, nikasema naanzisha mchezo wangu unaitwa Mtopa Karate, ikabeba mahadhi ya Kitanzania, lakini kwa sababu utakuwa umejumlisha viungo vyote vya mwili utatafsirika kama karate.
Sawa, umetupa utangulizi mzuri sana. Nilikuwa natamani tupate utangulizi kwanza kabla haujajitambulisha kwamba wewe ni master wa karate ya aina gani.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Sensei Athmani Mohamed Mtopa. Napenda kutumia katika blogu zangu kama master, na hii yote master tafsiri yake ni ile ile, ni mwalimu. Sensei ni nafasi ya hii black belt. Kwa hiyo aina ya sanaa ninayoifanya ni Shotokan Karate. Kwa hiyo sanaa ninayoifanya mimi ni Shotokan Karate na ni mwalimu wa black belt.
Mwalimu wa black belt lakini Shotokan Karate. Hiyo inamaanisha kwamba mchezo wa karate una aina zake. Tunaweza kufahamu kwenye karate kuna aina ngapi za karate?
Aina nyingi za karate. Yaani nikikwambia aina ngapi, kwa sababu nyingine mpaka leo hii zinazinduliwa. Kwa kuna aina nyingi ya karate, isipokuwa waasisi wa karate Japanese, Chinese, hawa ndo waasisi wa huu mchezo wa karate. Lakini ukenda Brazil wanayo karate yao inaitwa capoeira. Ukenda Amerika, kwa kila taifa wakaamua na wao kujiongeza katika kuitafuta karate yao na kuipa jina lao. Ila sisi bado tuko katika utamaduni wa Kijapani. Kama mimi binafsi nacheza tamaduni ya Kijapani ambayo ndio hii Shotokan Karate.
Asante sana. Hivi master, mtu anapojifunza karate, msingi wake huwa ni nini? Nini dhumuni la mtu kujifunza karate?
Karate na madhumuni tofauti. Tukiangalia waasisi wenyewe wa karate, labda nilivyotolea mfano Japanese, Chinese, ilikuwa ni sehemu ya kujilinda katika taifa lao kipindi hiko. Lakini ukija kuiangalia faida nyingi za karate, achana na kujilinda, hii ni sanaa, ni sanaa. Na ndio maana walivyokuja wakina marehemu wakina Bruce Lee tuliwatambua kwa sababu waliamua kuitumia karate kuwa sehemu ya ajira, na ndio maana wakacheza filamu.
Ukija katika pati nyingine ni self defense. Self defense katika hali ya maisha ya kawaida, lakini achana na hiyo kuna afya. Kwa hiyo toka kwenye afya kuna network, yale mahusiano kati ya watu na watu kupitia huu mchezo. Kwa hiyo faida ni nyingi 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 sana za karate.
Mara nyingi watu wanasema wanaojifunza karate wanapenda kupigana tu, mtu anajifunza ili akitoka nje huko aende akawaoshie watu. Vijana wanapenda kusema hivyo mtaani.
Hilo sio kweli, kwa sababu spirit namba moja of martial art, spirit nidhamu, nidhamu, nidhamu. Na ndio maana ukishamuona mcheza karate hana nidhamu, hakucheza karate na wala karate haijui. Na hata ukiangalia kwenye dunia walioasisi karate, kungelikuwa ndo nchi ya kwanza kuwa na machafuko, kwa sababu karate inafundishwa tokea katika msingi wa shule ya awali. Lakini ndo nchi ambazo zina utamaduni wa kinidhamu na uelewa mpana ya watu kujua jinsi gani ya mifumo ya maisha inatakiwa kuwa unapokuwa na hii elimu. Kwa hiyo karate haimaanishi kuwa ndo mchezo wenye vurugu, kuhatarisha amani, sio kweli. Hizo ni dhana tu potofu za baadhi ya watu ambao wanahofu kulingana na uhatari wa mchezo wenyewe.
Sawa kabisa Master. Unajua watu wengi wanasema hivyo, lakini mara nyingi sana inasemekana kwamba karate ni mchezo ambao unahitaji sana nidhamu. Nidhamu ya kimwili, lakini nidhamu ya kiakili pia. Sasa tunatamani kufahamu kuna uhusiano gani kati ya karate na nidhamu?
Kwanza nitakupa mfano mmoja leo hii, kama mtu ambaye anamiliki pesa alafu anahitaji awe na ulinzi wa bastola. Naamini serikali kabla haijamkabidhi, pamoja na kuwa na uwezo mkubwa, lazima kwanza apimwe uwezo wa akili yake. Nina tafsiri ya maana kwamba karate kabla hujafikia hatua fulani, cha kwanza unaandaliwa kiakili, kwa sababu unachokabidhiwa ni kitu ambacho unakuja kuishi na jamii. Na kama tunavyotambua jamii yetu, tunauelewa tofauti tofauti. Kwa hiyo kati ya nidhamu, yani mchezo wa karate, kitu namba moja zaidi ni nidhamu, kwa sababu huwezi kumpa mtu silaha ambaye hawezi akaishi nayo katika hali inayohitajika. Itamletea madhara yeye mwenyewe kwanza kabla ya kuangalia madhara ya wengine. Kwa hiyo spirit of martial art, nidhamu, nidhamu, nidhamu. Naam.
Asante sana. Sasa hivi Master, huwaga kuna vyakula maalum ambavyo mnatakiwa kula ili labda nguvu za mwili zisipotee au mtu asitengeneze watu tunaita vitambi?
Hilo swali ni la msingi na halikwepeki katika maisha ya kawaida kwamba kila mwanadamu anapaswa lazima azingatie milo katika kuboresha afya yake. Lakini tukirudi tu kwa wanamichezo wa sisi binafsi wa hali ya chini, kwa kweli tunaishi kwa kudra za Mungu. Mimi mwenyewe natamani niwe na utamaduni wa kula vyakula kulingana na taaluma, ni pimwe afya, lakini kutokana na jiografia ya mfumo wa kimaisha ni wachache ambao wanapata hiyo huduma. Lakini kitaaluma unahitajika lazima ule vyakula vinavyoendana na michezo, kula sehemu ya kulala mzuri, uwe na washauri wazuri, uwe na daktari. Hivyo ndo vitu ambavyo vinavyohitajika kwa mwanamichezo yoyote duniani kwa kweli.
Asante sana kwa ufafanuzi mzuri. Sasa huko mtaani kuna baadhi ya wacheza karate, japo umesema kwamba mwenye nidhamu hawezi kujigamba labda kwa namna ya tofauti, lakini kuna ile dhana kwamba mimi namiliki mkanda wa rangi fulani, kwa hiyo nimefikia level fulani. Sasa tunatamani kufahamu kwanza kwenye level ya mikanda kuna utofauti gani wa rangi za mikanda, na yani utaratibu huwa ukoje mpaka mtu amiliki mkanda wa rangi fulani?
Kwanza nashukuru na nilitaka niliweke sawa swala la mtu kujigamba kwa ajili ya taaluma yake. Siku zote taaluma haimfanyi mtu yeye ajigambe, ila watu wanayoiona ile taaluma ndio ambao wana haki ya kumpandisha. Kwa hiyo unapomuona mtu mimi ni karateka akaanza kujinadi, bado ana mashaka katika elimu yake, hilo la kwanza. Lakini tukija kwenye mikanda, mikanda ni kama elimu au cheo. Leo hii ukienda jeshini unakutana na nyota, polisi, sijui nyota, ukija kwenye elimu, sijui shahada, sijui degree, sijui. Sasa ukija kwenye karate, na ndio maana hii inaitwa shule ya sanaa. Yaani karate ni shule. Maana yake huu mkanda unatofautisha kati ya darasa na darasa, kati ya kiwango na kiwango.
Maana yake ukishatoka hapa kwenye black belt hakuna mkanda mwingine. Alpha, Omega, white and black. Hapa kati iko mikanda sijui yellow, green, brown, eh? Lakini ukitoka kwenye black pale sasa kuna dani. Yaani dani hizi sasa ndo vyeo. Dani moja, dani mbili, dani tatu, dani nne. Na hivyo vitu vinaendana na hali ya kiuchumi kwa kweli. Hali ya kiuchumi, na ndio maana wengi sana tunajikuta tunaishia hapa. Si kwa sababu elimu yetu ni ndogo, bali hali ya kuweza kufika kule upate hiyo elimu kubwa ndo changamoto. Na ukiangalia jiografia ya nchi yetu, huu mchezo bado haujaupa thamani kubwa ya kiuchumi.
Kwa maana hiyo sasa, kwanza utuambie vile mtu akishakamilisha mazoezi ya kwanza ili apate mkanda wa kwanza huwa ni mkanda wa rangi gani?
Yes, mkanda wa kwanza kabisa ambaye anaanza na mwanafunzi beginner inaitwa white belt. White belt ni mkanda ambao unafungua elimu ya yule mtu katika kujitambua kwa kile ambacho yeye anakuja kujifunza. Na huu mkanda unaweza ukatumia almost kuanzia miezi 3, 5 mpaka 6. Inategemea na wewe mwanafunzi katika kuhudhuria kwako mazoezini na changamoto za kiuchumi ambazo zinakuletea kuweza kubeba hivi vitu kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 mpaka 6 unatakiwa tayari uwe umeshafanya mtihani wa kwanza kwenda mtihani wa pili, kulingana na jinsi gani unahudhuria mazoezi na uko makini katika kukopi vile vitu ukiwa darasani.
Sawa. Na mkanda wa njano na mwekundu nimewahi kusikia hivyo, na vyenyewe vina, ili mtu apate, mnatumia vigezo gani?
Vigezo viko vingi. Vigezo ni kutokana na elimu unayopewa darasani, kwa sababu kila mkanda si tunaita renki. Kila renki una mafunzo yake. Yale mafunzo yatakapokuwa yamekaa kichwani, unapokuja kwenye mitihani unatakiwa uweze kufanikisha yale mafunzo yote, ufaulu ambayo ulianza katika white belt, aiza kuja kwenye yellow, orange, yellow belt. Sawa? Kwa hiyo kama umeanza mafunzo ya kwanza ya white belt ukawa umefanikiwa, maana yake utaingizwa kwenye mtihani. Mtihani ukifaulu utatoka kwenye mkanda mmoja kuja kwenye mkanda wa pili ambao ni yellow belt. Na alikadhalika kutoka kwenye yellow kuja kwenye orange. Hivyo hivyo utafanyishwa mafunzo ndani ya muda. Baada ya kuona mwalimu amejithibitisha wakati wa kufanya mtihani umefika, basi unapewa mitihani kulingana na elimu uliopewa. Lakini yote kwa yote, hiyo mitihani yote utakayopewa lazima unaendana na spirit of martial art, nidhamu yako ya ndani na nje ya darasa. Hivi vitu huwa vinazingatiwa. White belt kuja kwenye yellow belt, kabla ya mtihani yale mafunzo uliyopewa darasani yatazingatiwa, lakini lazima utafatiliziwa maisha yako baada ya mchezo, kabla ya mchezo una utofauti gani, ili usije ukazalishwa mwanafunzi ukaja kuwa kikwazo katika jamii. Na hii inaongelea katika zile shule ambazo zina walimu ambao wamepitia ualimu, sio wale ambao wanafundisha. Maana kuna wakufunzi lakini kuna walimu, kuna wahitimu, kuna walimu. Sasa wengi sasa hivi karate unaweza kusema inaweza ikafundishwa na wahitimu, yaani yeye amehitimu tu lakini hakupitia walimu. Tafsiri yake hapa ndo kuna changamoto. Kwa hiyo spirit of martial art ni namba moja kila hatua mpaka unakuja kuupata black belt.
Asante sana. Kwanza nikupe pongezi sana kwa ufafanuzi mzuri kwa sababu watu wengi huwa wanajiuliza sana kuhusu huu mchezo, na hii ni kwa sababu wapo baadhi ambao ni wengi ambao wanaonesha nidhamu nzuri huko nje baada ya kumaliza mafunzo.
Nashukuru sana.
Mwalimu, ama nikuite master,
Sensei, master, yote kwa yote ni mwalimu.
na najua kwamba mpaka kufikia wewe level ambayo umefikia hapo, mpaka unamiliki mkanda black belt mnaita, kuna changamoto ambazo umezipitia, lakini kuna vile vya faida ambavyo ulivipata. Tunaomba utupe historia yako kidogo, kabla hujakuwa mwalimu wa karate mpaka unakuja kuwa mwalimu wa karate, ilikuwaje?
Historia yangu mimi ni kijana ambaye nimezaliwa kwenye mazingira ya harakati katika jiji la Dar es Salaam, eneo moja linaitwa Argentina Manzese. Wakati huo kabla sijafikiria kuwa mwalimu, nilikuwa nafikiria self defense, kujihami kutokana na changamoto. Kenda shuleni, tukija mtaani, ukisema leo nikasuspend labda huko na mtu wako kama hivi, unaweza ukakutana na changamoto mingi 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 kutokana na hali ya kipindi hiko. Hiyo ndio historia fupi kwanza ambayo ilinipeleka mimi kujifunza mchezo wa karate.
Lakini baada ya kuingia ndani ya mchezo wa karate nikakutana na vitu vingine tofauti kabisa kabisa. Ndivyo ambavyo ilinipelekea sasa nisimame kuwa karateka, na mpaka hivi nafikia hapa, mimi ni karateka ambaye nimepitia changamoto mingi za maisha, na nikisema nianze nijadili changamoto, naamini kipindi hakitoisha. Nitajadili changamoto tu.
Ni kweli changamoto huwa zinakuwa nyingi sana, lakini kumbe changamoto zinaweza kumfanya mtu atake kujifunza kitu fulani ili kuepukana na hizo changamoto. Sasa najua kuna zile kubwa kubwa ambazo huwezi kuzisahau. Tunatamani utupitishe kwenye hizo chache ili pengine kuna mwingine anaweza akawa anapitia changamoto ambazo uliwahi kupitia akashawishika kuja kujifunza karate tena kwako kwenye sehemu ambapo wewe unafundisha wanafunzi wako.
Mimi naweza nikasema changamoto ni fursa. Changamoto ni fursa, na karateka unafundishwa kuwa jasiri. Si jasiri ya kuyakabili changamoto, ya kukabili matatizo, hapana, bali kuwa jasiri wa kuvumilia matatizo. Nikikueleza changamoto nilizopitia mimi kuanzia ndani ya familia, ndani ya mahusiano, ndani ya harakati zangu zenyewe ni ngumu, lakini ninaishukuru Spirit of Martial Arts. Ninaamini ningelikuwa raia ambaye sijapitia hii taaluma, hata leo hii ndugu mtangazaji, tusingepata muda wa kufanya kipindi namna hii, kwa sababu ninaamini sio kila wanaosababisha matatizo wao ndo watu ambao wamejaliwa kuwa na hasira au kutendewa mambo makubwa. Hapana, bali ni kukosa ujasiri wa uvumilivu na kuhitaji kutengeneza kisasi kuwa kama sehemu ya wao kufuta zile changamoto. Lakini karate inatuzuia sisi kutengeneza kisasi, bali inatuleta sisi kuweza kuvumilia. Na ndio maana kuna somo moja itabidi niliongelee. Kuna kitu kinaitwa self defense. Kila mtu anahitaji kujifunza karate, yeye anafikiria self defense. Kwa nini anafikiria self defense? Yeye anafikiria self defense ni kujilinda na maadui tu. Umeelewa vizuri? Kumbe self defense ina particular si chini ya tatu. Sawa? Na hivi vitu ndio muhimu kuliko hii kujilinda na maadui, kwa sababu nchi kama yetu ya Tanzania, nchi ambayo inaongozwa kwenye misingi ya kisheria, huwezi ukatembea kwa kuwaza maadui. Sawa? Kwa sababu nchi ina ulinzi, ina kila kitu. Why uwaze maadui nijilinde kwa ajili ya adui? Bali self defense, cha kwanza kujilinda na afya yako wewe mwenyewe, kupambana na hali ya afya ya mwili, na ndio maana tunashauri tufanye mazoezi. Lakini kuna self defense ni hali ya kuweza kuvumilia matatizo, changamoto. Mfano, mimi natembea, unaweza kukutana na mtu kalewa, anambia, wewe nini bwana? Wewe master utakuwa wewe. Wewe utanifanya nini? Maana yake ni nini? Kama akili yako haijakaa kwenye spirit of martial art, kwa nini huyo anizalilisha afu mlevi? Lazima nitataka kumuonyesha. Tayari itarudi kwangu kuniletea matatizo. Kwa self defense ni hali ya kuvumilia shida, kuvumilia masihala, kuvumilia matani na kuyabeba kuona ni kitu cha kawaida, usije ukaleta madhara katika jamii. Lakini jamii wao wanapozungumzia karate wanafikiria self defense, mimi nikajifunze kupigana tu. Dunia inayoongozwa kisheria, kupigana hakuna faida. Leo hii ukitaka kupigana, unapigana kwenye mashindano. Njoo tukufundishe, tutakuunganisha na mashindano, utapanda ulingoni, utapigana, unachukua maisha yako. Kwa hiyo ni hilo tu ndugu mtangazaji.
Sawa, kuna fursa zipi katika kujifunza karate? Baada ya kujifunza kila kitu kimesha kuisha, kuna fursa zipi ambazo mtu anaweza akazipata baada ya yeye kujifunza karate?
Kwanza hapa kwenye fursa tunahitaji kutoa elimu kwanza katika jamii. Sio jamii tu, hata watawala, wizara za michezo, wale washika waongoza sera katika nchi yetu. Fursa ziko nyingi, na ndio maana nikatolea mfano. Zamani kulikuwa na waasisi wakina marehemu Bruce Lee, kuna wakina Chuck Norris. Hawa watu wote sisi tumewajua kwa sababu ya industry ya hii sanaa ya mapigano aina ya karate. Sijui tumeelewa vizuri. Hii yenyewe ni fursa namba moja, sanaa, filamu. Tukirudi namba mbili, ukiangalia nchi yenyewe walioasisi hii mchezo kwa ajili ya ulinzi wa nchi yao kwanza. Maana yake wizara za ulinzi, hakuna jeshi ambalo halihitaji kuwa na watu wenye taaluma ya kujilinda.
Maana yake kijana anayetoka kwenye hii industry kulingana na mifumo anayolelewa, akenda huku tayari anakuwa askari aliyejitosheleza. Hizi zote ni sehemu ya fursa. Lakini tukirudi kama sisi wakina Master Mtopa, sawa, tayari mimi sikuwa na elimu kubwa ya shuleni, sina taaluma nyingine, taaluma yangu mimi ni hii hapa. Maana yake sasa hivi ni mwalimu. Tafsiri ni kwamba laiti kama nchi yetu tungeamua kuibeba michezo kama michezo pasipo kuangalia mchezo fulani ndo mchezo ambao unatakiwa upewe kipaumbele. Mtu kama mimi leo ningelikuwa tayari ni kiwanda ambacho ninaweza kuzalisha wasanii mbalimbali wa filamu, nina uwezo kuzalisha wanamichezo ambao moja kwa moja wataingia kwenye jumuiya za madola, majeshi na sehemu nyingine katika kutengeneza hizo ajira. Vile vile tungelipata fursa ambazo tungeweza kutengeneza kizazi. Kama unavyoona leo mwana mashwati yoyote ni mtu ambaye anaishi kwa sheria na nidhamu. Tafsiri, tunapotengeneza kizazi kupitia hii michezo, hata huku mtaani kutakuwa na amani. Si umeelewa vizuri? Lakini shida ni kwamba bado tumekalili kile ambacho tunafaa kukisapoti. Na watu kama si hata tukianzisha huku mtaani, unaweza ukakuta baada ya muda mchache tu ukatengenezewa vitu vya ajabu ajabu, ukaambiwa yule sijui muuni, yule jambazi, yule ana. Kumbe sisi tunapaswa kupewa ushirikiano. Otherwise tutengeneze vizazi vilivyokuwa bora kupitia michezo hii, tuzalishe wasanii, tuzalishe huko. Yani kuna watu wengi ambao wanaweza wakatoka kwenye hii industry, walimu, yani wengi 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 wengi.
Imewahi kutokea huko ambapo wewe unawafundisha wanafunzi wako ikatokea tetesi kwamba labda ni jambazi, unafundisha unatengeneza kizazi cha vibaka baadaye? Haijawahi kutokea hiyo situation?
Mimi kiupande wangu ninamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hizi changamoto nimewahi kuzishuhudia kwa baadhi ya walimu wengine, lakini vile vile sijajua, labda na mimi ni mtu wa kujitoa sana kwenye mihimili na tunashirikiana vizuri na watendaji mbalimbali wa kiserikali pale ambapo inapolazimika labda kusapoti baadhi ya majukumu, siwezi nini kwa vile, lakini hii ni hali ambayo inajitokeza.
Sawa, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, pale mwanafunzi ambapo anaanza kuna kitu kinaitwa kata na kumite. Mwanafunzi anapoanza kipi kinaanza? Kipi anatakiwa aanze kujifunza kati ya hivyo viwili ama ni vyote viwili?
Kata, komite, hivi vyote ni muhimu kwa sababu mchezo wa karate wenyewe nao una mashindano yake, na kwenye mashindano vitu ambavyo vinapewa kipaumbele kata, komite. Na ndio maana nikakwambia hapo mwanzo, kata inaingia moja kwa moja kwenye industry ya sanaa, komite moja kwa moja inaingia kwenye Street Fighter, na ndio wale wanakuja kuwa walizi wazuri sana katika taifa letu. Kwa hiyo hivi vitu vyote vina umuhimu, lakini huwezi kubarikiwa kuwa navyo vyote kwa wakati mmoja, isipokuwa mwalimu unavyokuwa na wanafunzi unaangalia kila mwanafunzi kadiri unavyomfundisha, na wewe ndo unaona kwamba mwanafunzi huyu anatakiwa akibebe kitu fulani, mwanafunzi huyu anapaswa kukibeba kitu fulani, kutokana na ule utayari na utashi wa mwanafunzi mwenyewe.
Master, mara kadhaa tumekuwa tukiona katika mchezo wa karate kuna staili fulani hivi ambayo mtu anakuwa kama anajinyonga hivi, mwili wake unakuwa kama unajinyonga, lakini wakati huo huo anakuwa anatoa pumzi fulani hivi kali. Hivi huwa inakuwaje? Na kwanza hiyo staili inaitwaje? Tunatamani sana kufahamu, na huwa inahusiana vipi na kutoa pumzi kwa nguvu vile?
Karateka anatengenezwa misingi ya kujenga mwili kupitia ndani, sio nje. Na ndio maana mara nyingi unaweza ukakuta karateka ukaja wewe ukawa mnene, mwili umekaa ajabu ajabu, lakini baada ya muda fulani mafuta yote yakanywea. Misingi ile inaanzia ndani. Kwa hiyo kila tutakachokifanya, hiyo unayosema ina vitu vingi vinavyosababisha mwanafunzi kunyumbuluka, lakini katika mifumo ambayo pumzi unapoitoa unaitoa kulingana na somo jinsi lilivyo. Na hata mimi nilikuwa natamani nionyeshe hata kata moja ambayo unaweza ukaja kuona kile ulichokiuliza kiuhalisia kulingana na hoja yako ya msingi ambayo ulikuwa unaitakia majibu.
Utatuonyesha tuone kwanza inakuwaje, kwa sababu watu wengi wanapenda sana hiyo style. Unalijua hilo Master?
Mimi najua watu wanapenda kujifunza, lakini wengine wanakosa kujua sehemu yenyewe ya mafunzo iko wapi, lakini wengine wanabeba huoga kwa sababu walishaona, wengine walishafundishwa na wahitimu ambao si walimu. Kwa hiyo matatizo na changamoto walizokutana nazo wanahisi mimi nitafanyeje, nitaendaje kujifunza huu mchezo nikiwa labda mimi umri wangu uko hivi, sijui mimi ni mwanamke. Lakini karate haina umri, haina jinsia, haina kitu chochote. Kwa hiyo yeyote anaweza kufanya.
Sawa, kuna utofauti gani kati ya mazoezi ya karate na mazoezi mengine? Kwa sababu kuna watu wakifanya mazoezi tunaona miili yao kuna namna inakuwa. Vijana wa mtaani wanapenda kusema kwamba mtu anatengeneza six pack. Ehe.
Mabodybuilder.
Ehe. Lakini kwa wacheza karate wengi tunaona miili yao ni ya kawaida, lakini ukimchokoza kidogo tu unakuwa humwezi, tofauti na wale ambao wanajenga miili inakuwa mikubwa sana.
Utofauti upo. Utofauti upo kwa sababu kile utakachokihitaji ndicho utakachokipata. Ukihitaji karate utaipata karate, kwa sababu karate haikuonyeshi wewe kuwa ni karate katika jamii ya watu. Unabaki kuwa na siri ndani ya mwili wako. Ukisema mimi nataka six pack ili nionekane mimi mbavu, utapata, kwa sababu utaingia gym, utabeba vyuma na mwili utajengeka. Lakini katika swala la kujilinda, kila mtu atakuwa amepata ufiti kulingana na huduma stahiki anayohitaji. Lakini utofauti wa mazoezi ndio ambao unatenganisha katika hivyo vitu viwili ambavyo kati ya karate na huyo mtu mwingine ambaye yeye anahitaji kujenga mwili ili mwili uonekanike ndani ya macho ya watu.
Asante sana kwa ufafanuzi mzuri sana.
Asante sana.
Master, kwa yule mwanafunzi ambaye anatamani sasa kuja kuanza kujifunza kwenye dojo lako, anaweza akakupataje? Unapatikanaje? Pengine labda kama unatumia mitandao ya kijamii, anaweza akakupataje?
Kwanza ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ninapatikana Jamhuri Stadium. Ninapatikana kwa mawasiliano ya simu. Kwa mawasiliano ya simu napatikana kwenye namba 0674 046688. Na namba hii vile vile napatikanika kwenye mitandao ya kijamii sana sana Facebook, Insta, WhatsApp. Huku ndo napatikanika sana sana kwa jina la Master Mtopa.
Kwa jina gani?
Master Mtopa, ukiingia huko unanipata. Ila asubuhi napatikanika tuition yangu ndogo iko Mkungu Kibandani. Kwa hiyo ukitumia mawasiliano hayo utajua kwamba muda upi niko wapi na muda gani napatikanika sehemu gani.
Sawa, Master Mtopa. Mimi nikuulize swali la mwisho tu, tuko tunaelekea mwisho wa kipindi chetu kutoka hapa Jimbi TV. Nikirudi nyuma kidogo, ulisema kwamba kwanza mkanda mweusi sio kwamba ni mwisho. Ehe. Lakini ulisema kuna kitu kingine ambacho unatakiwa kupata ni kama nyota hivi.
Dani, inaitwa Dani kikarate, Dani.
Dani kikarate. Sasa ulisema kuna process ambazo mtu anaweza akazifanya ambazo zinahitaji pesa ili kupata. Unaweza kututolea ufafanuzi kidogo, huwa inakuwaje? Yaani mpaka mtu apate huwa inakuwaje na inahusiana vipi na kwamba mpaka mtu apate awe na pesa za kupata hiyo kidani?
Kwanza nashukuru sana kwa swali hilo, na ndio maana nikaanza kusema karate ni elimu. Hii black belt yenyewe ili ufanyie mtihani si chini ya 800,000 ndio unakuja kufanya mtihani wa black belt. Kivipi? Unaanza federation. Kuna mtihani wa chuo, kuna mtihani wa federation. Sasa tunapotoka hapo, tunapokuja kuizungumzia dani, wanaotoa dani ni waasisi wenyewe wa Japani. Wewe unatakiwa kwanza ujiorodheshe kuwa sehemu ya wahitimu ndani ya mwaka husika. Sio, umeelewa vizuri? Hizo ni process. Unatakiwa ujiorodheshe kwenye shirikisho la Shotokan kama ni Shotokan, kwamba mimi ninahitaji kufanya mtihani wa dani. Unapojishirikisha kwenye shirikisho, shirikisho wanakupa mfumo na utaratibu. Kwa hiyo kila utakachokifanya unakilipia moja kwa moja shirikisho la chama cha karate kwenye asili yao Japani. Kwa hiyo wao ndio ambao watakufanyisha mtihani kupitia shirikisho la nchi yetu, Wao ndio watakaoleta watu kusimamia huo mtihani, na utakapofanya ule mtihani moja kwa moja utakuja kutambulika kidunia, kwamba ukigugo tu unafahamika Tanzania kuna mtu fulani mwenye nafasi fulani. Maana yake umefanya mtihani official kupitia shirikisho la chama husika, lakini gharama yake ni kubwa. Kwa sasa kunacheza kuanzia milioni na kuendelea. Na ndio maana nikasema kwa sisi walimu ambao mpaka sasa tunajitafuta, unakuja kupata mwanafunzi ambaye mwenyewe anahitaji mchezo, uwezo wa kukulipa hana, ni ngumu kufika huku. Lakini kwa wenzetu ambao wameshakuwa sehemu ya ajira, mfano tungelikuwa kwenye mashule haya, seminari, sijui wanaruhusu hivi vitu, maana yake na sisi tungeajiriwa ndani ya ile ajira, kile tunachokipata tungeendelea kujiendeleza. Sasa tunategemea sisi wenyewe tuuze karanga tuje kucheza huu mchezo. Ukija kwenye nchi kwenyewe, huu mchezo bado haujapasishwa kusema mashuleni wapi ufanywe, ili mradi shirikisho kama shirikisho lenyewe ndo linafanya, na wao wakiomba sapoti ndogo ndogo. Kwa hiyo ndio maana tunaomba serikali zetu zithamini na zione kila mchezo uwe na haki na wawezeshe kwa kila idara kulingana na hii michezo, ili kila mwenye kucheza aweze kufaidika kupitia kile ambacho yeye anapenda kukifanya pasipo kuvunja sheria ya nchi.
Sawa. Hapo hapo mitihani ambayo huwa inafanyika ni mitihani ambayo labda ni ya theory kwa kuandika ama ni ya practical kwamba mnafanya hiyo michezo kwa kutumia mwili?
Mara nyingi mitihani hii iko ya kuandika, iko ya practical, kwa sababu karate ni mifumo ya maisha ya mwanadamu ya kila siku. Na ndio maana kuna wakati kuna vitu tunaviandikia kama mitaala mingine tunasoma tukiwa darasani, na tunapotoka darasani tukija kwenye mifumo ya kimichezo ya mazoezi tunakuja kufanya mitihani mingine ambayo inaendana na mifumo ya kimichezo. Na ndio maana nikakwambia hili swali la kusema self defense, hili ni swali la kitaaluma. Maana yake hata mtu ambaye hajapitia shule ukimweleza self defense hatakuwa na majibu zaidi ya jibu moja tu, nijilinde na adui. Kwa yule ambaye amepitia shule ndo anajua kumbe self defense imegawanyika kwenye njia tofauti. Ni kweli mimi najua kupigana, anakuja mtu ananichokoza tu ambaye hajui kupigana na nidharau, nini naweza fanya? Nitamvumiliaje huyu? Na ndio maana inafikia wakati hata majeshi yetu haya polisi wanatutambua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mtu ambaye kama mimi nina uwezo wa kupigana nikakutana na mtu anadhalilisha mtu mwingine, tuko nje tu katika maisha ya kawaida, mimi nina wajibu wa kumkamata yule mtu na nikamfikisha kituoni kama askari wa kujitolea, kwa sababu ningemwacha katika jamii ambayo haiwezi kujilinda, yule mtu angesababisha madhara kwa watu wengine ambao hawawezi kujilinda. Na ndio maana wakati wengine tunaomba ule ushirikiano baina yetu sisi na majeshi mbalimbali ya ulinzi katika nchi yetu, ili tuweze kusaidia jamii mitaani, kwa sababu kuna wakati tunashuhudia matukio polisi hayupo. Tukisema tupige simu waje polisi, tayari maafa yameshatokea. Lakini kupitia taaluma tuliyokuwa nayo, na sisi tunapaswa tufuate sheria, ili wale tutakaowakuta wako kwenye ile changamoto tuchukue hatua ya kuwakamata, tuwafikishe kwenye kituo cha polisi, polisi tuiache ifanye majukumu yake. Na hiyo ndo kazi kubwa ya makarateka duniani kote, ni kusaidia ulinzi wa nchi.
Asante kwa ufafanuzi mzuri. Nadhani kabisa mtazamaji wa Jimbi TV atakuwa amepata kukuelewa vizuri kabisa toka mwanzo wa maelezo yako mpaka mwisho. Sasa Master Mtopa, kwa kumalizia kabisa, ni kitu gani labda ungetamani uzungumze na mtazamaji wetu ambacho labda sijakuuliza?
Kwanza nashukuru. Ni kwanza ninachopenda kuzungumza na watazamaji na wenye mamlaka na wadau mbalimbali. Wadau mbalimbali kama wafanyabiashara, wamiliki wa makampuni, viwanda, wamiliki wa wafanyakazi mbalimbali, kwa sababu michezo ni afya. Achana na ulinzi na vitu vingine, michezo ni afya. Watu kama sisi hatupaswi tukae mtaani bila kuwa na ajira. Lazima na wao one kwamba huyu mtu atakapokuja kwenye shule yangu nitatengeneza michezo kuwa na hamasa kwenye shule yangu, nafaa huyu mtu kumpa ajira. Tukija kwenye makampuni, Watu wanamiliki walinzi ambao hawana uwezo wa kujilinda. Watu kama sisi tunapaswa tupelekwe kwenye yale makampuni, tuwanoe wale walinzi wao waje kuwa walinzi bora. Lakini tukirudi mtaani, wazazi, wanajamii, familia kwa ujumla, michezo ni kapasiti kubwa sana. Leo hii watoto ndio ambao wanapaswa kuanza kusimamiwa kwenye michezo. Kwa nini watoto? Mtoto unapomlea kwenye misingi iliyokuwa sahihi, atakuwa mtoto ambaye anakuwa kwenye misingi sahihi. Tofauti leo mama uko kazini, baba uko kazini, leo nyumbani mtoto wako hujui amerudi shule ameenda wapi. Maana yake watoto kama hawa mkituletea sisi kwa ule muda ambao wameshatoka shule, wametoka wapi, wewe mzazi utajua mtoto wako yuko sehemu sahihi. Maana yake atafundishwa maadili, atafundishwa misingi ya kuishi na watu, atafundishwa misingi ya kupenda shule, atafundishwa misingi ya kutii wazazi na wazazi wa watu wengine. Kwa hiyo ninashauri jamii kwa ujumla, watu kama sisi tuna umuhimu wa kupewa nafasi katika kutuletea hawa watoto ili tuweze kusaidiana kwenye malezi mengine kama tunavyowapeleka kwenye tuition za shule na tuition mbalimbali. Lakini kapasiti ya michezo, sanaa nayo vile vile ina tuition kubwa sana katika malezi ya watoto. Mimi ushauri wangu ni huo katika jamii.
Kama ambavyo tunaona huko watoto wa China huko wanacheza karate, watoto wadogo, lakini watu wanaona labda pengine watoto wanafundishwa labda kupigana, lakini nadhani elimu umeitoa kwamba sio kupigana tu, anaweza akapata elimu ya aina tofauti tofauti kwenye maisha.
Ni kweli, ni kweli, na ndio maana unapoangalia nchi kama China, nchi kama Japani, huwezi ukasikia kwanza mambo ya ajabu ajabu. Kwanza jamii yenyewe inaheshimiana kwa sababu kila mtu anajua ana kipaji. Unajua jamii yenye matatizo ni ile ambayo jamii ambayo haina uhuru wa kujiamini katika nafsi, na ndio maana hata uhalifu mdogo mdogo unakuwa ni mwingi. Lakini tunavyotengeneza hii misingi kuanzia mwanzo, hata uhalifu mdogo tunautokomeza kabisa. Hata jeshi la polisi na serikali yetu tutaipunguzia majukumu kiasi kwamba ninaamini hizi pesa nyingine zinazotumika hizi tungeletewa kina sisi ili tuweze kunyoa vizazi vizuri. Kesho huu uhalifu tunautokomeza katika mazingira ya kutengeneza watu au jamii yenye uelewa mpana.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako Master Mtopa, kwa sababu umezungumza vitu vingi sana vya msingi ambavyo mtu anaweza akajifunza, sio jamii peke yake tu, lakini hata serikali pia imepata cha kufanyia kazi, na naamini watakapotazama kipindi hiki watakuwa wamepata cha kufanya ili kuweza kuwainua wacheza karate.
Na hilo kwanza nishukuru, na vile vile niendelee kuwahamasisha walimu, wana michezo mingine ambao wanakuwa na jamii ya familia kama watoto, hizi asasi za kiraia wanawapa hii michezo. Tuwe makini sana katika kuelimisha spiriti, nidhamu. Unavotreni mwanamichezo alafu ukamtengenezea yule mwanamichezo kuto kuthamini kwanza aiza mamlaka ya nchi yake, kuto kuthamini aiza viongozi wanaotambulika kisheria, kuto kuthamini utu wa mtu mwingine. Yani tukiandaa wana michezo wa jamii hii, mimi ninaamini kabisa tutalipeleka taifa katika mazingira yasiyokuwa sahihi. Kwa maana hiyo ninawaomba wakufunzi katika nyanja mbalimbali za michezo tofauti tofauti, achana na karate tu, iwe boxing, iwe mabody builder, iwe watu wa sarakasi. Cha kwanza tupendane sisi wenyewe, tujaliane sisi wenyewe, tusapoti viongozi wetu pale ambapo tunapohitajika katika kusimamia nchi iwe sehemu salama. Mimi ilani yangu ni hiyo, tushirikiane na serikali na watendaji wa serikali katika kuifanya nchi kuwa salama, na tutakapokuwa nchi kuwa salama, naamini kama wakina Master Mtopa kama sisi ambao tunalalamika hatuna ajira lakini tuna taaluma, ndipo utakapokuwa mwanzo wa kuonekanika tuweze kupata ajira ili maisha yazidi kuwa salama zaidi.
Asante sana na kushukuru sana. Taaluma bila ajira ni sawa na hakuna kitu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na taaluma basi inahitajika sana kuwa na ajira pia ili maisha mengine yasonge. Lakini pia nidhamu na kujiamini ni kitu pekee ambacho kinaweza kumsababisha mtu aweze kuishi vizuri kwenye jamii yake. Master Mtopa anatuambia kwamba wazazi Mnapokuwa mnawapeleka watoto wenu shule, ule muda wanaorudi nyumbani, basi mnaweza kuwapeleka ili waweze kujifunza karate. Sio kujifunza kupigana, ni karate yenye misingi ya kumfanya mtoto awe na nidhamu nzuri, lakini kujifunza jinsi ya kuishi na watu vizuri. Mimi sina mengi ya ziada. Jina langu ni Agnes Peter, nilikuwa na Master Mtopa hapa jijini Dodoma. Hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Hadi wakati mwingine, bye bye.